Watoto yatima, hatukupenda tuwe hivi tulivyo, ila ni mapenzi yake Mungu amechukua wazazi wetu. Wengine tumefaulu masomo, wa kutusomesha yupo, wengine tuna vipaji vyetu, wa kutuinua yupo.
Chakula hamna, tunapata shida sana, mboga hamna.
Natamani tupate taulo za kike.
Matatizo tuliyonayo ni uhaba wa vitanda pamoja na magodoro. Hatuna vyoo vya kutumia.
Bihawana inapatikana kilomita 30 kutoka Dodoma mjini, inagharimu takriban dakika 45 kufika sehemu hii. Na hapa ndipo kinapatikana kituo cha Wanagalilaya katika kijiji cha Mbambara B. Wanagalilaya ni kituo cha kulea watoto yatima na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Na hii ni historia fupi ya kituo hiki.
Kituo chetu kilianza mwaka 2001 kwa na watoto 7, ikaendelea kuendelea kupokea watoto, watoto wakaendelea kupatikana, na sasa hivi tuna watoto wengi zaidi.
Na hizi ni baadhi ya changamoto zinazowakabili watoto hawa.
Changamoto kubwa tulizokuwa nazo watoto wetu, kwanza magodoro, pili vyoo, tatu chakula, alafu na watoto wengi hawana uniform, hawana viatu, hawana madaftari, mabegi hawana. Pia tunahitaji bima ya afya kila mmoja apate. Alafu pia tunahitaji kama kungekuwa na kisanduku cha first aid, angalau hata ziwepo Panadol, mtoto akijisikia kichwa kinauma unachukua tu unampa. Yote ni changamoto.
Baada ya kufahamu changamoto za kituo hiki, niliungana na Bi Eve kutembelea mazingira ya kituo hiki cha Wanagalilaya.
Hiki ni choo ambacho kinatumiwa na watoto wetu. Wako watoto zaidi ya 76. Watoto wavulana wanatumia choo hiki, watoto wasichana wanatumia choo hiki, na saa nyingine hata kama wageni wanakuja choo ndio hiki tunachotumia. Kwa hiyo tunaomba msaada, mtusaidie wa hali na mali ili watoto wetu waweze kupata choo kizuri. Hiki ni chumba cha kanisa ambacho kinatumika kama ibada, lakini usiku watoto wetu kwa vile hawana pa kulala, watoto wa kiume ndio wanatandika magodoro wanalala kwenye chumba hiki. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie jamani, ili watoto wa kiume wapate sehemu ya kulala. Hili ni bweni la watoto wetu wa kike ambao wako wengi. Tunahitaji msaada wa magodoro na vitanda pia na neti, kwa sababu sasa hivi hayo magodoro mnayoona yametandikwa hapo na ni hao waliopo, wengi wamechukuliwa na ndugu zao kwenda likizo, lakini yale pia hayawatoshi kwa sababu wanalala godoro moja watu watatu au saa nyingine wawili. Humu mote kuna enea magodoro. Sasa hivi kwa vile hawapo ndio maana yamekunjwa yamewekwa hapo, lakini hayawatoshi. Tunahitaji neti, tunahitaji magodoro, pia tunahitaji vitanda.
Na hivi ndivyo wenyeji wa kituo hiki wanavyozungumzia ujio wa wanajumuiya Chuo Kikuu cha Dodoma ambao wanatarajia kuja kuwatembelea katika kituo hiki cha Wanagalilaya.
Naomba atusaidie changamoto tulizonazo. Mungu awabariki sana.
Tunaomba tu tuletee vitu, hatuna cha kuwalipa, ila Mungu tu atawasaidia.
Mimi nasema Mungu awabariki waweze kupata vile ambavyo sisi tunahitaji, ili waje kututia moyo, na Mungu awalinde wafike salama.
Sisi tunaomba waje watusaidie kwa moyo mmoja, watekelezee watoto wetu kile wanachokitaka, kwa sababu Mungu ndo atawabariki na Mungu atawasaidia.
Ewe Mtanzania, ewe mwanajumuiya wa Chuo Kikuu cha Dodoma uliyeguswa na changamoto zinazowakabili watoto hawa, unakaribishwa kujiunga nasi kutatua changamoto za watoto hawa. Ni mimi Elizabeth Katula kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.